E bwana, tunapotoka atu snitch au sio bwana? Niko na mwanangu Malume Moni Centrozone. E bwana, vipi mzee wangu?
Niko poa.
Kama kawa.
Kama kawaida bwana.
Vibe la Arusha umelionaje mtu wangu?
Noma noma sana. Sauti Sauti yangu yote nimewachia.
Masai Festival. Naona mtu wangu. Kwa umetuachia sauti hiyo ila kama umetupa vibe au sio bwana?
Sana kikweli Nashukuru sana.
Umetisha kinoma noma mtu wangu. Hivi bwana, ukiwa kama tuzungumzie kwamba the rapper from Dom au sio, tunazungumzia makao makuu ya nchi. Bwana, ukiwa kama mtu ambaye unatokea katika sehemu muhimu sana katika nchi yetu au sio bwana, wewe kama wewe umejipangaje, michongo ikoje kuhakikisha kwamba hip hop ya Dodoma inasogea pale ambapo ilipo?
Hip hop ya Dodoma, kitu cha kwanza ambacho ni kwa mimi kama kuwakilisha ni kwa kuweka muziki wa Dodoma uwe kwenye ramani, lakini pia effort za watu ambao wanafuatia, wasanii, maproducer, mapromota, wawekezaji zinatakiwa ziendane na mimi kasi yangu. Nimekuwa sioni kasi yangu haiendani na hilo grupu lingine la watu wengine. Mapromota wanaweza kuinvest kwa wasanii wengine wakubwa hela nyingi kuliko ambao kwa labda show za Dodoma. Unaelewa? Ma DJ labda wanaweza kuwa wana support lakini hawaoneshi ile mutual respect kama wanavyoonyesha wasanii wa nje. Kuna Dodoma kuna tabia ya kupenda vitu vinavyotoka nje. Kama kitu cha Dodoma lakini kianzie nje. Alafu ujue hichi ni cha Dodoma. Lakini hatuna desturi ya ku support kitu Dodoma afu tukawaambia watu wengine kwamba oa hichi cha Dodoma. Na wengine ndo wakakipenda. Kuna tabia kwamba mtu akifanya vizuri kwamba wa Dodoma ndo wanampokea. Kwa hiyo ni kitu kibaya pia. Unaelewa? Na wasanii pia inabidi wajue hiyo. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa na wasanii na nawahamasisha wasanii wengi wa Dodoma kwamba njoni da, tuamini da, tufanyeni kazi, unajua na vitu kama hivyo, kwa sababu nimeshaona wa mashabiki wanakuona ukiwa serious ukienda kufanya kazi kuanzia sehemu nyingine, especially Dar es Salaam, kwenye studio ambazo wanaona wasanii wakubwa wanafanya video, wasanii wakubwa wanaona wanafanya. Ukifanya hivyo ukirudi wanakupenda kwa sababu wanaona unafanya kwenye level ile ambayo ni level ya Tanzania nzima. Ukianzia pale pale ni wachache ambao wanakuwa wanaamini kwamba wanaweza wakakiona kitu kina process mpaka kikawa kikubwa. Kwa hiyo na washauri mashabiki wa Dodoma na watu wa Dodoma wasipende kupenda vitu vikishakuwa vikubwa. Inabidi wasapoti vitu vikiwa vidogo, wenyewe ndo wavikuze.
Mzee Moni, umekuwa ni mtu ambaye una support sana hip hop ya watu ambao wanafanya nini, umekuwa mtu ambaye una boost sana watu ambao wanasogea sogea. Huu mpango umekaje? Mtu mpaka unamboost katika motion ambazo uko nazo, nini ambacho unaangalia sana?
Lengo la kwanza, wenzetu wa kuimba wanafanya sana vizuri. Kwa hiyo na sisi wa kurap inabidi tuwe wengi. Hicho ni cha kwanza, lakini pia na bahati ya kujua wasanii wengi ambao bado hawajatoka, ambao najua ni wakali. Kwa hiyo mara nyingi mtu akini approach tukafanya kazi kubwa, napenda kujitoa ili impact yake itanipa mimi impact na yeye nimpe impact. Unakuta na wengine ni washikaji, tunajuana way back, tunapendana, ni marafiki. Kwa hiyo kazi ya msanii mdogo najitoa sana kwa sababu hadi tumeifanya, sababu hamwezi kushirikiana mara nyingi nyingi, unaweza umeelewa, hatuwezi kuimba kila siku. Kwa hiyo tunavyoimba nataka kuplay part yangu kama rafiki yako, kama mwanao unayekujua, kama mtu anapenda muziki wako.
Hivi kwa nini Moni Centrozone ametisha pale kwenye daa ya Nandy au sio bwana? Yaani tukiachana na hip hop wengine, kwa nini amekuwa Moni Centrozone?
Walikuwa wanachagua watu ambao wanataka kufanya nao na mimi wakaniambia, na nilikuwa niko Dodoma na nikafanya kwa haraka. Kwa hiyo nikasema hii ni opportunity nzuri kama sister yangu amenichagua mimi kushiriki kwenye nyimbo yake kwa sababu ni msanii mkubwa sana na nilikuwa najua italeta impact, atanijua kwa watu wengi, mashabiki tofauti ambao pengine walikuwa hawasikilizi sana, lakini wanaweza wakaja kunifuatilia baada ya hapo. Na kweli nyimbo imeniletea impact kubwa. Ukizingatia nyimbo ilivyotoka, nilikuwa Instagram yangu nilikuwa nimepoteza. Nilikuwa nimeanza Instagram upya. Kwa hiyo ni moja ya nyimbo ambayo iliniongezea kunijengea Instagram yangu mpya ikawa ina nguvu. Kwa sababu watu wengi pia walikuwa wamerudi, wamejua account yangu, shows na nini na vitu vingine, umeelewa? Kwa hiyo nina opportunity inapokuja unaikimbilia. Huwezi kuleta uvivu. Kwa hiyo nilifanya faster, nikaenda kwenye video, tukashoot. Kwa ilivyotoka tayari nilikuwa na impact. Na nikagundua kwamba katika marapa vijana mimi nilikuwa niko peke yangu. Walikuwa wengi wakina Joh Makini na nani ambao ni mabrother ambao wanafanya muziki way back. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi adimu ambayo niliipata kutokana na wepesi wangu wa kufanya kazi kwa muda nini na kujitoa.
Kwa kumalizia mzee wangu Moni, au sio, kuna ile si niseme ni status au nini, kwamba wanasema kwamba hip hop yani imeshakalika kwamba da from mkoa fulani ndio wanakuwa wanatisha sana katika masuala mazima ya hip hop. Wewe hili swala unalizungumziaje mtu wangu?
Kwa kweli kwa miaka ya nyuma Arusha na Mwanza ilikuwa inafanya vizuri kwenye hip hop. Ilikuwa inatoa wasanii wengi wakali wa hip hop. Lakini na Dodoma pia ilikuwa inafanya vizuri.
Ukitoa hayo, ukitoa Arusha na Dodoma, ukitoka Arusha na Mwanza, Dodoma ilikuwa inafuatia. Na Mbeya pia, Mbeya na wasanii wengi pia. Mbeya, Dodoma. Kwa hiyo kwa sababu kuna Chamber Squad, umeelewa, kwa kuna Nura, umeelewa, Jiz Mabovu, Ngwea, umeelewa, wote kina Mez B, kina Dark Master. Kwa hiyo katikati hapo kulikuwa tu kuna gap kidogo lilitokea, lakini tulivyokuja mimi kina Slim tukaenda tumeenda, lakini japokuwa Slim baadaye aliendelea na mambo mengine, kumekuwa kuna gap, lakini Kidodoma kidogo kweli tupo nyuma kwenye kuzalisha mastaa wakubwa, lakini nawajua wanangu wakali Gifted Son, namjua Dwayne, naamini watakuja kufanya vizuri, umeelewa? Mbeleni tunavyozidi kufanya, kuna mdogo mmoja anaitwa David Codman, naye anafanya vizuri. Kwa hivyo lakini kwa hiyo Arusha na Mwanza zilikuwa zinatuongoza kwa sababu zilikuwa zinatoa wasanii wengi kwenye rap na pia na kwenye kuimba pia, lakini Arusha ilikuwa na makundi mengi ambayo yanafanya vizuri, ile Watengwa, River Camp Soldier, Nako Tunako, Jambo Squad, umeelewa? Wakina Spark Dog, wakina Blazangu, Styles tatu, mtu tatu style moja, kina Chindo. Kwa hiyo ilikuwa ina wasanii wengi wa rap. Kwa hiyo ndio maana Arusha ilikuwa inaonekana ilitoa wengi, watu walitoka toka wengi, walikuwa tayari wana exposure, wanafanya vile vitu.
2024 inaisha, au sio? Kwa staili yake kwamba kama tuko kama mwezi wa 8 hivi ndio umeanza anza kimtindo hivi, tutegemee chochote kutoka kwa Malume Mone?
Hapo katikati kweli nilikuwa nimetulia kwa sababu nilikuwa nafanya production, tengeneza zaidi nyimbo, tengeneza muziki. Kwa hiyo nilikuwa naweka vitu vyangu sawa kutokana na lakini mwaka huu pia zimetoka collab nyingi, Fresh Boys, Da Nandi, Manengo, imetoka Flex ya serikali kuu, tuko na kina Country Lunya, kina Salmin, kina Bacteria Msamiati. Nilitoa Hip Hop's Dead, ikatoka Malume 24 ambao unasema pia. Kwa hiyo zilikuwa zimetoka kazi ambazo zilikuwa zimepata muda vizuri, lakini after this time I'll be back strong, na nilikuwa nikijikosoto mawazo yangu kwa labda I want to do something big, maybe an album or EP. Nilikuwa sitaki kutoa nyimbo moja, and that's why unaona nilikuwa naandaa material nyingi. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi na harakati, niko busy sana, kwa hiyo lakini na mashows nini, kwa hiyo nafikiri Mungu anavyojalia I'll make decision kwamba nakujaje, kama ni single au EP au album.